Haleluya, mtu wa Mungu, nisipoteze muda. Huu ni ushetani, ni ukipofu, kipofu kumwongoza kipofu mwenzie, lazima wote watumbukie shimoni. Huu kama mchungaji kuvaa hivi, kama mwenye cheo fulani kanisani kuvaa hivi, basi nasema anatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuwezi kukafanya mtu huyu ama mchungaji huyu ama mwenye namna kama hizi kuwa salama. Huu ni ushetani, kipofu kumwongoza kipofu mwenzie ni automatiki, wote lazima waangukie shimoni, waangukie shimoni. Haya mambo hatuwezi kunyamaza. Haya mambo kuna wengine tukinyamaza basi lazima mioyo iume sana. Mambo kama haya si ya kunyamaza, kwa sababu kitendo cha kunyamaza ni kukubaliana nayo na kulifanya kanisa lizidi kuanguka na kupotea zaidi. Ngoja nikuoneshe maandiko hapa. Kabla ya hapo, watu wa namna kama hizi hawakemewi, hawapangwi, kwa sababu moja ya watu ambao wanakuwa na tufedha twingi, ndio moja ya watu ambao wanakuwa wametoa toa vihela vingi sana kwenye kanisa, ndio moja ya watu ambao wananunulia vya kununua sana kwenye makanisa, ndio moja ya watu ambao wanakuwa na tucheo. Sasa watu kama hao akikemewa, basi itaonekana ni kama vile ukimwangusha ama ukimfukuza ama ukimwondoa, itaonekana ataondoka na kipande fulani cha watu, ili hali alikuwa anapotosha kanisa. Sasa ngoja nikuoneshe hapa Warumi 12 mstari wa kwanza nasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Alafu pili anasema ninyi ndinyi hekalu la Mungu, ninyi ndinyi hekalu, miili yenu ni hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, ninyi ndinyi ni hekalu la Mungu, mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hawezi kukuongoza uvae kimini, hawezi kukuongoza uvae hovyo, hawezi kukuongoza. Lakini pengine labda ni roho mtakafujo ama ni roho, sio kila roho basi ni roho wa Mungu. Zingine ni roho za kishetani, zingine ni roho za kipepo. Ngoja nikuoneshe hapa mambo kama haya. Wengine hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Mnachangia kwa sehemu kubwa kushusha thamani wokovu, mnachangia kwa sehemu kubwa sana kufanya kanisa lishuke thamani. Nani? Ndio ninyi ndio mnaolishusha thamani kanisa na kuonekana ni kitu cha hovyo ambacho hakina maana. Hiyo mioyo yenu najua inaujua ukweli, inaujua ukweli kwamba tufanyacho ni upotovu, ni upotofu. Kwa nikuonesha hapa Ezekieli 4 mstari wa Ezekieli 3 mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Hao ni moja ya watu ambao hawaonywi onywi, kwa sababu wakionywa ndio mtu mtoaji sana, ndio mwenye cheo hapo. 18 anasema, nikimwambia mtu mwovu hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na mtu huyo na huyo mtu mwovu, ili kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu huyu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mwovu, wala yeye hauachi uovu wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umeiokoa roho yako. Haya ni mambo ambayo lazima tuyaongee wengine. Nasema huu ni ushetani na ni ukipofu kumwongoza kipofu. Ni ushetani na ni ukipofu kumwongoza kipofu, kumwongoza kipofu. Mambo kama haya watu wa Mungu muone haya na mbadilike na mgeuke, na mbadilike na mgeuke. Mjue kabisa uthamani na umaana wa wokovu ni ule ule. Wokovu ni ule ule wa miaka ile, ndio utakaoendelea sasa, ndio utakao, hautashuka thamani. Mungu ni yeye yule yule wa jana, leo na hata milele. Hashuki thamani, thamani yake inapanda siku hata siku. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mambo kama hayo, akiinuka mtu akakemea akaonya, basi itaonekana ni hana hekima. Hapana, kuonyana ndio ishara ndo binadamu, ndio utu, ndio kupangana, ndio kuwekana sawa. Mambo kama haya usipoonya, usipokemea, usipokaripia, ni automatic. Kanisa lazima liwe wahuni sana, iwe wazinzi sana, kuvaa hivyo iwe kawaida. Na hisi naamini kabisa hapo lazima kwenye kanisa hilo lazima kabisa wahuni wengi tu, wahuni wengi tu, wahuni, malaya, wazinzi wengi tu, wengi tu, kwa sababu maandiko yamesema mtawatambua kwa matunda yao. Mimi nachosema, nasema nini hapa? Nasema kitendo cha kuvaa hivi mbele ya kanisa ama mbele ya waumini ni ushetani na ni ukipofu, kipofu kumuongoza kipofu mwenzie. Na mnaonyamaza kwenye hilo kanisa, mnaonyamaza, asimi kipande kikubwa ni vipofu. Hebu fumbuka macho, funguka macho, funguka macho, fumbuka macho. Kwa nini uwe na macho na usione? Kwa nini uone ni kawaida? Hapana, si kawaida, si kawaida hata kidogo. Kama mchungaji kavaa hivi, waumini je? Tuache waumini, watoto wake je, wa kuwazaa kimwili, watoto wake je? Kama tu yeye kavaa hivyo, yeye kavaa hivyo, je, watoto wake je? Aya, waumini je, itakuwaje? Nani hapo ana uwezo ama una uwezo wa kumshuhudia Diamond wewe aokoke? Una uwezo wa kumshuhudia Zuchu wewe aokoke? Umevaa hivyo, ataona ndo wale wale. Una uwezo wa kumshuhudia mwimba Bongo Flava aokoke? Kama wewe tu umevaa hivyo, ni ishara kwamba ni upagani mtupu na ni ushetani. Fumbuka macho, geuka, mtu wa Mungu, geuka. Sio yeye tu ageuke, hata wewe unajijua una namna hizo, ndio unaishi hivyo, unaona ni kawaida. Mimi nakwambia si kawaida. Jua unatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuwezi kukufanya ukawa salama. Usalama wako tu ni kugeuka. Usalama wako ni kugeuka, ni kugeuka na kuacha njia mbaya na kuomba Mungu. Usalama wako ni kugeuka na kuacha njia mbaya na kuomba Mungu. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Na heri sana mtu atakayekufa kwa ajili ya Bwana, naam, pate kupumzika baada ya tabu yake. Amen.